Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube, na kwa majina yangu naitwa Amon Mandele. Kwa wale ambao wanafuatilia mafundisho YouTube, jina la channel yangu ni Amon Mandele. Amon Mandele. Kwa ukiingia kwenye YouTube alafu ka search Amon Mandele utapata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Lakini ili uendelee kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe, kila nitakapoweka mafundisho mapya basi utayapata. Mungu akubariki sana. Na leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unaosema muulize Mungu kabla ya kufanya maamuzi. Muulize Mungu kabla ya kufanya maamuzi. Mara nyingi kuna mambo mengi ambayo tunayafanya bila kumuuliza Mungu. Mara nyingi kuna vitu vingi ambavyo tunavifanya bila hata kumuuliza Mungu. Amani ya Kristo lazima iamue ndani ya mioyo yetu juu ya jambo lolote ile ambalo tunataka kulifanya, Kuna vitu vingi ambavyo vimetugharimu kwa sababu ya kutomuuliza Mungu kabla ya kufanya. Vema kumuuliza Mungu kabla ya kufanya maamuzi. Ni vema kumuuliza Mungu kabla ya kufanya jambo lolote ile ambalo ni sensitive, jambo lolote ile ambalo ni la muhimu sana. Ni vema kumuuliza Mungu. Ni vema kumuuliza Mungu. Tusome Mwanzo 26, Mwanzo 26, Mwanzo 26 1 mpaka 2. Tunajifunza habari za baba yetu wa imani Isaka. Nitasoma Mwanzo 26 1 mpaka 2. Ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahim. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Filisti huko Gerari. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote, nami nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahim baba yako. Mwanzo 26 1 mpaka 3. Mwanzo 26 mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Sasa hapa tunajifunza habari za Isaka. Habari za Isaka ambao kwa wakati huo alikuwa anakaa Gerari. Na hapo Gerari alipokuwa anakaa ikatokea njaa kali. Njaa kali. Na Isaka pasipo kumuuliza Mungu akataka kukimbilia Misri. Nakumbuka kwamba Misri kwa wakati huo ilikuwa ni tajiri. Misri kwa wakati huo ilikuwa na maendeleo makubwa. Ilikuwa na maendeleo makubwa. Wazungu wamekuja wametudanganya, wanasema kwamba ustaarabu ulianzia kwao. Katika uhalisia civilization ilianzia Afrika. Ilianzia Afrika. Kwa wakati huo Misri ilikuwa na maendeleo makubwa kuliko eneo lolote ile duniani. Ilikuwa na maendeleo makubwa wakati huo. Kwa hiyo njaa ilipotokea Gerari ambapo Isaka alikuwa anakaa, akachukua bila hata kumuuliza Mungu, akachukua hatua ya kwenda kukimbilia Misri. Kwenda kukimbilia Misri. Lakini Mungu akamtokea akasema kwamba usishuke huko. Usishuke huko. Maana usishuke Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Kaa ugenini katika nchi hii, nami nitakuwa pamoja na wewe. Nami nitakuwa pamoja na wewe na kukubariki. Maana nitakupa wewe uzao wako nchi hizi zote, nami nitakifanya imara kile kiapo nilichokufanya kwa babako Ibrahim. Kwa Isaka alijua kwamba kwa sababu ya njaa iliyokuwa imetokea, maisha yake yatakuwa magumu, hali yake itakuwa ngumu. Kumbe Mungu alikuwa amekusudia kumbariki pale pale alipo. Kumbe Mungu alikuwa amekusudia kuipa ile nchi yote uzao wake. Akasema Mungu akamwambia Isaka, kaa hapo hapo. Kaa hapo hapo. Mimi Mungu nitakubariki. Mimi Mungu nitakubariki. Mimi Mungu nitakubariki. Mimi Mungu nitakubariki. Lakini Isaka alikuwa ameshachukua hatua ya kwenda kukimbilia Misri. Na ndivyo ambavyo hata sisi kwenye maisha ya leo tunafanya mambo mengi pasipo kumuuliza Mungu. Na unakuta inafika wakati ambapo inatugharimu. Inatugharimu. Wakati mwingine tunaingiza miradi mitaji mikubwa kwenye biashara pasipo kumuuliza Mungu.
Alafu baadaye tunaanza kunung'unika baada ya hizo biashara kufeli. Lakini kumbe ni kosa letu, hatukumuuliza Mungu. Mungu alikuwa amekusudia kumfanya Isaka kuwa mkubwa, kumbariki Isaka akiwa pale pale. Na kama angeondoka kwenda Misri sawasawa na akili yake ilivyokuwa na mtume, Isaka angepishana na baraka za Mungu. Angepishana na baraka za Mungu. Na kitu gani ambacho kingepelekea Isaka aweze kupishana na baraka za Mungu? Kwa sababu ya kutokutulia na kumuuliza Mungu nini cha kufanya. Jifunze kumuuliza Mungu kabla ya kufanya maamuzi. Jifunze kumuuliza Mungu kabla ya kufanya jambo lolote ile sensitive. Itakuepusha na mambo mengi. Itatuepusha na mambo mengi. Itatuepusha na mambo mengi. Kwa Isaka alijaribu kuwa mkimbizi wa uchumi Afrika. Akataka kukimbilia Afrika kwa sababu tu njaa imetokea maeneo alipo. Na ndivyo ambavyo watu wengi wakati mwingine mambo yanavyokuwa hayaendi wanavyotarajia yaende mahali walipo, wanachukua maamuzi ya kwenda sehemu nyingine. Au wakati mwingine unapofanya kitu hakiendi vile ambavyo ulikuwa unatarajia kiende, wanachukua maamuzi ya kufanya kitu kingine bila kata kumuuliza Mungu. Tujifunze kumuuliza Mungu kabla ya kufanya maamuzi. Tujifunze kumuuliza Mungu kabla ya kufanya maamuzi yoyote ya. Kuna vitu vingine ambavyo wewe unaviona kwamba ni sahihi, lakini kumbe vitakupelekea kwenye hasara kubwa. Kibinadamu kuna vitu ambavyo wakati mwingine vinaonekana kwamba ni sahihi. Mazingira yanaweza kuwa yanaonekana kwamba ni mazuri kwa ajili ya kufanya jambo fulani, lakini kumbe yatakupelekea kwenye hasara kubwa, yatakupelekea kwenye hasara kubwa. Na ndio maana ni vema kumuuliza Mungu kabla ya kufanya maamuzi yote ile au kabla ya kufanya jambo lolote lile kwenye maisha yetu. Siri ya Daudi kushinda katika vita nyingi ni kwamba Daudi hakufanya jambo lolote ile pasipo kumuuliza Mungu. Daudi hakufanya jambo lolote ile pasipo kumuuliza Mungu. Unaposoma Samueli wa pili 5:19, Samueli wa pili 5:19, Biblia inasema kwanza, basi Daudi akauliza kwa Bwana. Wafilisti walikuwa wameinuka kinyume cha Waisraeli. Lakini kabla Daudi hajaenda vitani, akamuuliza Mungu, je, hawa watu ni wafate? Na Mungu akasema kwamba nitawafate. Na Daudi akapata ushindi kwenye vita. Lakini kwa nini alipokea ushindi kwenye vita? Kwa sababu alimuuliza Mungu kabla ya kwenda vitani. Kabla ya kwenda vitani. Siri ya ushindi wa Daudi kwenye vita nyingi ni kwa sababu alikuwa hafanyi kila kitu kichwa kichwa, alimuuliza mfalme wa wafalme nini cha kufanya. Na ndio maana katika kila jambo alilofanya alishinda. Katika kila vita aliyolipitia alishinda. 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 Yoshua 9:14, Yoshua 9 kuanzia 14, tunaziona hizi habari za Yoshua na Wagibeon. Wagibeon walipoona jinsi ambavyo Mungu alifanya mambo makubwa kupitia Yoshua, na wao walikuwa eneo tu la jirani, hawakuwa mbali, ikabidi wafanye kwa hila. Unaweza kusoma kuanzia mwanzo, Yoshua 9 kuanzia mstari wa kwanza, lakini mimi naanzia hapo 14. Lakini wewe unaweza kusoma kuanzia mwanzo au kuanzia tatu. Kuanzia tatu. Kwa Wagibeon ikabidi wafanye hila. Wafanye hila. Wakatengeneza mikate, wakafanya nguo zilizochakachakaa, mikate iliyochoka choka, kana kwamba watakapofika kwa Yoshua waonekane kwamba wametoka safari ya mbali. Na ndivyo walichofanya, kwamba walipoenda kwa Yoshua pamoja na wazee, wakawaambia kwamba tumetoka safari ya mbali. Angalia mikate yetu jinsi ambavyo imekauka. Angalia nguo zetu jinsi ambavyo zimechakaa. Angalia viatu vyetu jinsi ambavyo vimechakaa. Jinsi ambavyo vimechakaa. Jinsi ambavyo vimechakaa. Lakini Biblia inasema hivi. Hiyo Yoshua 9:14, basi hao wakatwaa katika vyakula vyao, wala wasitake shauri kinywani mwa Bwana. Wakina nani hao? Yoshua pamoja na baadhi ya viongozi wa Israeli. Basi hao, Yoshua 9:14, basi hao wakatoa katika vyakula vyao, wala wasitake shauri kinywani mwa Bwana. So neno linachotaka kutufundisha nini? Kwamba hawa Yoshua pamoja na baadhi ya viongozi wa Israeli hawakutaka shauri kwa Bwana, hawakumuuliza Bwana juu ya hicho walichoambiwa kutoka kwa Gibeon. Waliyaamini maneno ya Gibeon.
Waliamini kila walichoambiwa. Wagibeoni walipoambiwa kwamba wametoka safari ya mbali na kuwaonyesha mikate iliyokauka na kuwaonyesha nguo zilizochakaa, viatu vilivyochakaa, Yoshua pamoja na baadhi ya viongozi wa Israeli hawakutaka kumuuliza Bwana, hawakutaka shauri kwa Bwana, wakaamini maneno. Kumbe hawa Gibeon walikuwa wamefanya hila, walikuwa wamefanya hila. Na kitendo hiki cha kufanya bila kumuuliza Mungu kilikuja kuwagharimu baadaye. Tunaona baadaye Sauli alikuja kuwaua hawa Gibeon, kuwaua hawa Gibeon. Na ndivyo baadaye tunaona habari za Samuel wa pili 21, jinsi ambavyo njaa ilitokea taifa la Israeli miaka 3 mfululizo. Na Daudi alipomuuliza Mungu, Mungu akamwambia ni kwa sababu ya damu ya Sauli, damu ya Sauli, damu ya Sauli. Kwa sababu Yoshua pamoja na viongozi na wazee walifanya agano na Wagibeoni kwamba hawataweka hai wala hawatawapiga, watawalinda na kuwatunza. Lakini baadaye, baada ya kufanya agano, wakaja kugundua kwamba Wagibeoni walikuwa wapo jirani, hawako mbali kama wao walivyokiri. Lakini kitu gani kilichopelekea haya yote? Ni kwa sababu Yoshua pamoja na viongozi wake hawakumuuliza Mungu baada ya kuambiwa na Gideon. Baada ya kuambiwa na Gideon. Na ndio maana hata watu wengi hata sasa unaweza ukaingizwa shimoni kwa sababu tu ya kuamini maneno mazuri ambayo mtu anakwambia pasipo kumuuliza Mungu. Tujifunze kumuuliza Mungu kabla ya kufanya maamuzi yoyote yale. Tujifunze kumuuliza Mungu kabla ya kufanya jambo lolote la msingi. Jambo lolote la msingi. Jambo lolote la msingi. Tusiwe wepesi kuamini watu. Mtu ni mtu. Mtu ni mtu. Mtu ni mtu. Mtu ni mtu. Tunahitaji tuwe watu wenye tabia ya kumuuliza Mungu kabla ya kufanya maamuzi yote ya msingi. Hiyo itatusaidia. Hiyo itatusaidia. Hiyo itatusaidia. Hiyo itatusaidia. Tusisubiri mpaka tuingie kwenye shida, tusisubiri mpaka mambo yetu yakwame ndipo ambapo tuanze kumuuliza Mungu. Kabla ya kufanya maamuzi yote ya msingi, kabla ya kufanya jambo lolote la msingi, tujifunze kumuuliza Mungu. Tujifunze kumuuliza Mungu. Tujifunze kumuuliza Mungu. Isaka alitaka kukimbia ukame katika nchi ya Gerari, lakini Mungu alimzuia. Na Mungu alikuwa amekusudia kumbariki na kumfanya kuwa mkuu pale pale alipo. Pale pale alipo. Lakini yeye pasipo kumuuliza Mungu alichukua maamuzi ya kutaka kukimbilia Misri. Mungu alikusudia kumfanya Isaka kuwa mkuu sana katika nchi ile ile. Na isitoshe ile nchi ndio nchi ambayo uzao wake walikuwa wanakuja kuurithi. Walikuwa wanakuja kuurithi. Tujifunze kumuuliza Mungu kabla ya kufanya jambo lolote la msingi. Tujifunze kumuuliza Mungu kabla ya kufanya maamuzi yoyote yale. Maamuzi yoyote yale. Hata kama mazingira yanaonekana kwamba ni mazuri, hata kama kila kitu kinaonekana kwamba kipo vizuri, tujifunze kumuuliza Mungu. Amani ya Kristo na iamue ndani ya mioyo yetu. Ndani ya mioyo yetu. Ndani ya mioyo yetu. Vinginevyo tunaweza kujikuta tunaingia kwenye majanga kwa sababu tu ya kuenenda kufanya au kuenenda au kufanya mambo kwa njia zetu wenyewe. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Na ili uweze kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Kumbuka kwa wale ambao wanasikiliza, wanafuatilia mafundisho ya YouTube, channel yangu kwenye YouTube ni Amon Mandele. Ukisearch Amon Mandele, basi utapata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Lakini ili uweze kupata mafundisho yote ya YouTube ninayopost, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe, mara tu nitakapoposti mafundisho mapya utayapata. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kufuatilia mafundisho yangu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.